Mchezo ambao ulikuwa unatarajiwa kuchezwa hapa ni kumtafuta mshindi wa tatu kwenye mashindano ya Dream Intercollege Tournament 2024 kwa upande wa mpira wa pete. Mchezo huo haujafanyika mara baada ya timu ya mpira wa pete ya Teko kushindwa kufika uwanjani, na hivyo uamuzi ukawa ni kuwapatia ushindi chuo cha TIA ambacho rasmi sasa ndio washindi wa tatu wa mashindano haya ya Dream Intercollege Tournament 2024 kwa upande wa mpira wa pete maarufu kama netball. Hapa ninakwenda kuzungumza na nahodha, viongozi na mashabiki wa timu hii ya TIA.
Kwa majina naitwa Beatrice Asheri Mwalwebe, captain wa Netball TIA and position nacheza GD. Mshindi wa tatu tumefurahia kwa sababu ndio sehemu ambayo tulidondokea hapo, lakini sio sana maana wapinzani wetu hawajaja. In short hatujafurahia maana hatujatoka jasho lolote. Hivyo tunafurahia na asanteni kwa kutudhamini.
Mmeishia nafasi ya tatu, japokuwa lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa. Pengine mnajipangeje kwa ajili ya msimu unaokuja?
Msimu unaokuja hatutarudi nyuma, kasi yetu ni ile ile, tunahitaji mshindi wa kwanza, maana miaka 3 mfululizo yote tumeishia miwili fainali, alafu msimu huu tumeishia nusu fainali. Kwa kweli hatujapendezwa nacho, ni kama tumedrop hivi, hatujapenda. Msimu ujao tutajipanga zaidi.
Kwa majina naitwa Mark Hudson, natokea TIA. Mimi kama shabiki nina furaha kubwa sana, timu yangu moja imeingia fainali na hiyo ni dabi kama mnavyofahamu, Mafiati dabi na kisasi ni haki. Kwa hiyo ninachoweza kuahidi kwamba tu watu wajitokeze kwa wingi, sisi huwa hatufungwi mara mbili. Utufunge tano, maana naona msemaji anatamba kweli mara saba, mara ngapi. No, hiyo kitu haipo. Tutakuja kuwaonyesha pira biriani, ubaya ubwela. Goli zitakuwa za kutosha na mpira natumaini mpira utakuwa mzuri kutokana na kwamba ni dabi, kila mtu amejipanga vizuri, tupo live.
Netball imechukua mshindi wa tatu.
Pia ni furaha kubwa kama unavyoona tumefika hapa japo kwa uchache kutokana na changamoto za mitihani hapa na pale, lakini ni furaha kubwa tumefika, wamechukua mshindi wa tatu. Naweza kusema hatukustahili hii, tulitakiwa tufike finali, lakini kutokana na muda, maandalizi pia yalikuwa machache. Naamini katika timu yangu tutafanya vizuri zaidi mashindano yajayo, ila kwa hichi naipongeza sana.
Naitwa Madamu Mkwizu kutoka Chuo cha Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya. Kwa nafasi hii tuliyopata kwa mwaka huu sio mbaya sana, japo hayakuwa matarajio yetu, lakini unapoingia kwenye vita kila mmoja alijiandaa kwa ajili ya kushinda. Lakini si dhambi kukubali kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo vimetuzidia sisi kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo hata nafasi hii ya tatu ambayo tumeipata kwetu ni faraja kwetu, kwa sababu hata hivyo vijana wangu wengi wana injury, wanaumwa, na wale ambao key players wengine wamemaliza chuo na siwezi nikawapa nafasi ambao sio wanafunzi. Nia yangu ni wanafunzi wacheze, kwa hiyo waliocheza unayoona mpaka wanaocheza saizi kiwanjani hapo ndio wanafunzi wangu ambao niliokuwa nao. Kwa uwezo wao wameonesha na walipofikia, sio kwamba hawajui, wanajua, lakini hapo ndio uwezo wao umefikia kwa mwaka huu, tunakubali. And next time tukipata nafasi tena we will do perfect. Yeah.
Upi mkakati sasa wa chuo ili kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri kwenye mashindano mengine na hata kwenye mashindano ya Dream Intercollege msimu kesho?
Mkakati umeshaandaliwa kwa sababu kila mashindano ambayo sisi tunapata nafasi inakuwa ni fainali kwetu. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya chuo tumeshafanya maandalizi, tumeshatoa ripoti ya awali kwa mkurugenzi wetu na ametuhakikishia kwamba kuanzia sasa atakuwa bega kwa bega na sisi, kwa sababu yeye ni mgeni, ndo amehamia kwetu, ametokea kampasi ya Mtwara. Kwa hiyo alikuwa bado hajajua kwamba kuna namna gani anatakiwa yeye awe kipaumbele kuwasapoti hao wachezaji ili waweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo mazingira yameshaandaliwa. Kikubwa zaidi tumemwomba tusaidie kurekebisha mazingira ya viwanja ambayo ndio sehemu ambazo wanapaswa watoto wafanyie mazoezi kila siku. Kwa hiyo kila kitu amekubali, atatusaidia, atarekebisha. Kwa hiyo naamini kwa mashindano yajayo ya Dream tutafanya vizuri zaidi. Na kwa bahati nzuri hawa mabinti zangu wanne wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha chuo kwenye mashindano ya Shimivuta. Mashindano ya vyuo vikuu Tanzania yatafanyika mjini Moshi kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 21. Kwa hiyo hawa hawa unaowaona wanakwenda tarehe 9, tukimaliza fainali tarehe 8, tarehe 9 tunasafiri nao tunaelekea Moshi.
Kwa hiyo tumetumia vizuri haya mashindano kufanya mazoezi, kuongezea zile sehemu ambazo zilikuwa zimelegalega, kwa sababu hawa wanafunzi ndio ambao tunaondoka nao kwa ajili ya mashindano makubwa.